La pili la ufafanuzi kidogo tu ni kwamba nilipozungumza hapa tarehe 18 Agosti, mnakumbuka nilizungumza habari ya bima ya afya kwa kila Mtanzania na kwa kila mkazi anayekaa Tanzania, au sio? Siku zilizofuata baada ya hapo wakaita ahadi hewa. Mnakumbuka? Huyu Lissu anatoa ahadi hewa. Hey. Siku tatu zilizopita nasikia wakiwa kwenye mkutano wa mheshimiwa mgombea mwenzangu Tabora, wakaanzisha bima ya wakulima ya afya. Sasa inaelekea wanaigaiga mipango yetu. Sasa kuna matatizo ya kuiga. Mnanipata? Kuna matatizo ya kufanya nini? Sisi tulisema kwenye uchaguzi mkuu uliopita kwamba tutaanzisha utaratibu wa elimu bora isiyokuwa ya malipo. Elimu bora isiyokuwa na malipo. Rais Magufuli alipoingia madarakani akaanzisha kitu anakiita elimu bure. Elimu bure. Akaondoa ada ya shilingi 20,000 waliokuwa wanalipa wazazi kwa kila mwanafunzi. Baada ya kuondoa ada ya 20,000, sasa kila mzazi analipa 40,000, sijui kitu gani, 10,000 ya rimu ya karatasi nyeupe, 10,000 ya rimu ya karatasi yenye mistari na malipo mengine lukuki. Mnanipata? Elimu bure imegeuka kuwa elimu ghali kweli kweli kwa wazazi wa Tanzania. Nasema uongo? Sio elimu bure kwa maana tuliyoizungumzia sisi, ni elimu bure kwa maana kwamba vijana wetu sasa wanatoka mashuleni baada ya kuwa wamelipiwa mahela mengi, wanatoka wakiwa bure, hawapati maarifa ya kuweza kutatua matatizo yao na kupata ajira. Mnanipata? Wanaiga vitu ambavyo hawavielewi. Sasa na hii habari ya afya nimeisema, bima ya afya kwa kila mtu tayari ameshadandia huo mkokoteni, na kama ilivyokuwa kwa elimu bure, na hiyo bima ya afya ya wakulima itakuwa bure vile vile. Hawatafika nao mahali popote kwa sababu hawana maarifa wala nia ya kutatua matatizo halisi ya wananchi wetu. Mnanipata ndugu zangu? Wanadandia tu ili kuvuruga vuruga watu wasielewe tunapozungumzia bima universal healthcare tuna maana gani. Mnanipata? Hilo la pili.